Bwana, mambo vipi mtazamaji wa BonaTV, ni imani uko fresh. Ni muda mwingine tena tuna meet again kwenye Bona Story, the place to be all the time, kwa sababu hapo utapata zile story zote ambazo ziko town, na nashukuru sana kwa kuwa utakuwa umeweza kufanya lile tendo la kusubscribe. Kama bado unaweza ukafanya hivyo ili upate kutisha zaidi. Lakini story ambayo ninayo hapa leo mezani ni kuhusiana na ujio mpya kabisa wa ngoma ya video ya Amaboko ambayo ameimba mtu mzima Rayvanny pamoja na bosi wake Diamond Platnumz. Nikukumbushe tu wiki moja nyuma iliweza kutoka audio ya ngoma hii, lakini finally siku ya leo masaa machache tu hapa mtu mzima Rayvanny ameweza kuiachia kupitia mtandao wake wa YouTube. Nikukumbushe tu kwamba baada ya kutoka hii audio Rayvanny aliweza kufanya video dance yani, alafu akaiachia kwenye YouTube channel yake, japokuwa haikuwa video official, yani ilionekana ni video ambayo walikuwa wanacheza wanamwaga maji na vitu kama hivyo. Video ikaenda viral na watu wakawa wanacheza na vitu kama hivyo, lakini imekuja kuiachia video ambapo video hiyo imekuwa na kitu cha tofauti sana, na nikuambie tu kwamba video hii ni kubwa sana bwana. Hii video ametumia gharama nyingi sana kwa mimi ninavyoona tu hapa, sikudanganyi, kwa sababu kuna location nyingi nyingi tofauti tofauti ambazo kwa kikawaida kawaida tu huwezi ukasema labda pesa ya kawaida tu hapa imetumika. Kuna location ambapo wanaonekana madensa wengi wamevaa track wote, na unajua gharama za kuwavalisha watu. Na kuachana na hivyo pia kuna sehemu nyingine umeonekana umegonga suti wote. Sasa unaweza ukaona ni kitu gani ambacho kinaendelea, lakini ubunifu mkubwa zaidi ambao umeleta maswali mengi na furaha nyingi sana kwa mashabiki baada ya mtu mzima Rayvanny pamoja na Diamond pamoja na madancers kuonekana wamevaa nguo za Kimasai na watu kucheka sana. Lakini hapa na imani watu walivyoona hii picha ambayo inajirudi nyuma faster ni kuhusiana na tajiri mpya ambaye anajulikana Sininio Liza. Sasa maswali yamekuja kwamba hivi ni kwa sababu Liza na alivuma hapa alikuwa ni bilionea na vitu kama hivyo, ndio maana wameipata hii idea labda ya kushoot video hii huko amevaa nguo za Masai, lakini sio mbaya, it's all about creativity, inamaanisha ubunifu, au sio? Kitu kingine ambacho kimetisha zaidi na ni director ambaye ameweza kuishoot hii video ni director Kenny, sijui ushaelewa. Lakini kizuri hamna location hata moja ambayo imefanyika nje ya nchi, yani inamaanisha video nzima imefanywa hapa hapa Bongo Tanzania kuanzia mwanzo mpaka mwisho. Sasa mimi cha kukwambia tu, kama hujaweza kupata nafasi ya kuweza kuiona hii video na uzuri wake na ukubwa wake pia, mimi nakupa nafasi ya kwenda au nakupa ushauri wa kwenda kuicheck kupata kujionea. Ni location tano tofauti tofauti ambazo mwenyewe ukiangalia unaona kabisa hichi kitu ni kikubwa. Ngoma inaitwa Amaboko, ni kwa Rayvanny ambaye amemshirikisha bosi wake Diamond Platnumz, na imani kwenye Bona Story nilokuletea haya utakuwa umeenjoy. Na je, maoni yako ni nini juu ya video hii? Unaweza ku drop chini comment yako ili tupate kwenda sawa. Mimi naitwa Twitch kutokea BonaTV.